Sana. Hawa watu wa UDA wako na kasoro ya akili. Hata wakiona ukikunya kwa nyumba atakwambia hiyo harufu hakuna. Kwa sababu saa hii kila mahali ukitembea, kusema ukweli, wanalia uchumi. Lakini watu wa UDA wanasimama na stand ya kusema ya kwamba uchumi ni iko sawa. Mimi nataka nikueleze kinagaubaga, hapa Nairobi watu wengi wa UDA hawaendi ushago. Kwa sababu gani? Maisha imewakalia ngumu. Hiyo ndio number 1. Number 2, mimi kama Nuru Okanga nimekuwa nikifanya inquiry yangu pole pole, nimeenda nyumbani, nimeenda wapi, uchumi ni mbaya. Mnalaumu Uhuru Kenyatta na RailaOdinga ati waliiba pesa kwa serikali. Tujakataa, hiyo ni maoni yenu. Swali yangu nauliza ya kwamba nyinyi kama watu wa UDA mnasema ya kwamba Uhuru Kenyatta na RailaOdinga walipora serikali. Hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta na RailaOdinga walikuwa wameweka mikakati ya kuweka kazi kwa vijana. Walikuwa wanafagia barabara, wanalipwa 8,000. Sawa sawa? Hiyo ni sawa ama si sawa?
Sawa, endelea.
Sawa, naendelea. Namba 2, Uhuru Muigai Kenyatta aliona kule ushago kuna mtu hayuko kazi, akaweka free maternity kwa mama wazae free, ambapo alijua kuna mtu anataka apatiane mimba, lakini huyo mtu bibi yake akienda kuzaa hana pesa ya kutoa huyo mtu kwa maternity. Alikuwa ameweka free maternity. Ruto alitoa ama hakutoa?
Kisilolana.
Endelea.
Tunaelezana hapa ili mtu mwingine ajue unamdanganya. Ruto alitoa ama hakutoa?
Na muda ndio nasema Ruto alisema, si ungoje nikujibu.
Swali ni jibu swali ama hapana.
Ndio nataka nikujibu.
Kazi kwa vijana alitoa.
Ruto alisema, rais wetu alisema, we want everything, every project that we are doing, it must be sustainable. Kazi Mtaani was not sustainable. Did you have the contract form? Watu walikuwa na contract. Kazi contract, ukiajiriwa kazi unapewa contract.
Contract ya kufanya nini? Nikuuliza swali pale, sikia pale kwa muhindi unaendanga, saa zingine watu wanafanya casual, wanapewanga contract.
It was not sustainable. Yes. Yes. Kuna sheria. Yes, wanapewa.
Na si hata hii ilikuwa na contract ya nini?
There is contract.
Contract inakuwa mimi nishaifanya kwa muhindi, anapatiana anga miezi 6 ama miezi 3, lakini wale watu wanafanya weekly weekly weekly.
Sasa hiyo yako na muhindi ilikuwa local arrangement. Kuna contract ukiajiriwa kazi.
Wewe anaongea kizungu moja moja, endelea bwana.
Mimi ile kitu najua ndugu yangu ama ndugu zangu watu wa UDA, mkitembea, unajua nyinyi mnapigianga tu hapa kelele Jacaranda. Umeshaenda kwenu?
Sasa kwetu sisi tunaenda kwetu bana.
Pigieni hapa Jacaranda kelele na siku moja mchukua hatua. Muende mashinani ushago, muongee ujinga mnaongeanga hapa.
Huyu amepotea huyu.
Bungoma, mahali Bungoma, mimi nimekuwa nyumbani, nimeenda paka Bungoma. Enda Bungoma kama wewe ni ndume, taja UDA.
Na si tumekuwa juzi huko.
Mumekuwa na nani? Mumekuwa na nani?
Alikuwa kwa ndoto.
Ulikuwa kwa ndoto, nyinyi hamwendangi ushago. Hiyo ndio kitu ninajua. Ni kufanya hii bodaboda ikuumize kwanza. Wewe unanunua ugonjwa 10 bob. Asthma. Hiyo ni ugonjwa unanunua. Ukimbie na pikipiki atuamuke saa 9. Uendeshe pikipiki unanunua ugonjwa, utatumia 100,000. Wacha nikwambie, nikimalizia kabisa, RailaOdinga yule mnadharau, yule mnatusi, yule mnakejeli, hakuna siku William Samoei Ruto atatoshana na RailaOdinga. Hata kama RailaOdinga hajakuwa rais wa hii Kenya, zile vitu RailaOdinga amefanya ni times 50 yenye Ruto anaweza fanya. Na zile vitu Ruto anaweza fanya, zile RailaOdinga anafanya, itachukua Ruto miaka 150 ndiyo afikie, na hawezi kaa hiyo miaka.
Niko na swali.
RailaOdinga amepigania hii nchi vya kutosha. Uchumi ambao mnalia saa hii, wakati RailaOdinga alikuwa prime minister, chumvi ilikuwa pesa ngapi?
Sema 5 bob.
Endelea Okanga.
Unga ilikuwa pesa ngapi? Hii unga kupanda hii, Ruto ndiye alipora pesa akiwa makamu wa rais. Wanakuja kusema ati Raila ameiba pesa. Alikuwa na kiti gani kwa serikali? RailaOdinga kwa hiyo handshake alikuwa na kiti gani? Saa hii hakuna handshake. Unga ni pesa ngapi? Mafuta ni pesa ngapi? Saa hii Christmas ni Monday. Kwenu watakula Christmas?
Sisi tunakula kila siku, hakuna kitu hatujawahi kula.
Mimi nataka kuwaelezea Hizo vitu mnafanyanga kwa media, nyinyi watu wa UDA, sijui mnaenda kwa hoteli, mnanunua chai, mnapaka mkate. Hizo ni vitu mimi nilikataa. Sikulangi kwanza. Mkate ni watu wa ugonjwa. Mnasikia? Fanyeni kitu ambayo mtu wa kawaida akiona, anaona kweli hawa vijana na support UDA, lakini wako na vision. Kuna kitu kwa kizungu inaitwa vision, vichwa. In future kuna mahali unatarajia kukua. Msifanye tu kitu atu mnafanya. Wewe ni rafiki yangu, mimi na kuadvise, wewe ni mwerevu, lakini kuna mahali tu nataka ukae na mimi nikase nati yako.
Na juzi ndiye amekuja akilia hapa ati Ruto alimdanganya na yeye ndiye alibeba Ruto na pikipiki wakati Ruto alikuwa na campaign akisema ni mtu wa bodaboda. Saa hii huyu jamaa juzi amekuja hapa akilia. Saa hii tena ameguza kesi juu anajua huko kwa Ruto kuna chai na mguu ya kuku.
Nani alilia?
Anasema wewe mwenyewe
Mimi nataka mimi
Nililia wapi?
ukasema wewe ndio ulibeba Ruto na pikipiki.
sikia, na ni kama kuna mtu anatambua watu wa chini for free ni Raila Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Kwa sababu gani? Mimi kama Nuru Okanga, mimi mwenye mnasemanga kwa mtandao sijasoma, mimi nimekaa chini na Raila Odinga tukaongea one on one, hapana bali one on one.
Nitumie. Niweke 30,000 kwa account. Unakuja na ndege? Sawa, ukifika unipigie niko.
Raila Odinga huyo mnadharau, ananipenda na akanilipia ndege, nikapanda ndege mimi, pesa ya Raila Odinga.
So ukifika tu hapo JKIA uchukue Uber. Hello.
Wewe ushaipanda ndege?
Nasema uniwekee 30,000 kwa
Mara mingi sana.
Wapi?
account.
Sasa ndege hata nimewahi enda South Africa.
Wapi? Hii pikipiki ni ndege. Hii pikipiki ni ndege.
Sasa nimewahi hata, kwani mtu wa pikipiki hawezi panda ndege?
Pikipiki ni ndege. Namalizia kusema hivi, tunataka vijana wadogo. Najua nyinyi ndio viongozi wa kesho, lakini
Huyu kiongozi, huyu anaweza kuwa kiongozi.
unajua inategemea. Siasa kweli ni interest.
Kitu ya kwanza siasa Nuru inafaa ufanye ukiwa umeshiba.
Na hawa sikia, Ken sikia, Ken sikia.
Huyu ako njaa.
Huyu mtu sikia, huyu mtu ako Kenya Kwanza.
Na ako njaa.
Sikia, ako Kenya Kwanza.
Yes.
Na wanasema pale Kenya Kwanza ndio wanatoanga majani. Mimi ningekuwa huyu, singekuwa nafanya bodaboda. Kwa sababu gani? Ruto anatoanga pesa.
Ni ukweli.
Kwa nini niende kwa baridi na niko na support mtu mwenye ako kwa president deep state ambaye anaweza amrisha huyo kijana sitaka afanye bodaboda, mumweke mahali fulani.
Nuru Okanga, wacha nikujibu kwa kitu moja.
Mimi Raila Odinga, unaona sifanyi kazi, lakini nalipa nyumba, nakula, navaa kwa pesa ya Raila Odinga. Na sifanyi kazi, na nakaa hii Jacaranda, naenda nyumbani every week
Wacha nikuulize swali.
Huyo amevaa sweta ya
na ninaenda na ndege.
Wacha nikuulize swali.
mtoto wa kichwa.
Wacha nikuulize swali.
Nakuuliza venye anaweza ingia Azimio.
Swali ya mwisho. Nimesikia unasema hii serikali ya William Ruto hata kufika mwezi ujao watoto hawatasoma, kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Wewe wakati wa Moi hukusoma. Wakati wa Uhuru, ngoja nakuuliza swali.
Na
Wakati wa Uhuru hukusoma. Saa hii hii serikali ya William Ruto ndio naona umeanza
Amesimama juu anataka kuwa MCA.
Sasa swali yangu ni hii.
sasa.
Pia Moi, sikia, ngoja nitakujibu.
Hujajibu hiyo.
Moi amekuwa president for 24, lakini alikuwa standard 7 dropout.
Yes. Yes.
Yes.
Moi standard 7
Yes.
Huyu ni Silolana, hata umfunze mpaka kesho
aliongoza miaka 24.
Yes.
Hiyo wakati wa Moi mwenye hakuwa amesoma aliongoza nchi kama hajasoma.
hatafika.
Na saa hii Ruto amesoma. Kuna tofauti ama hakuna?
Na Okanga alisoma, alikuwa anarudia
Hakuna tofauti hapo
Acha
tu ajue kama bado ni
My friend.
uchumi ya Moi na saa hii utalinganisha.
Ile ni wakati wa enzi
Sasa
Nani, huwezi compare akili ya
hata saa hizi hata kuvaa
na mimi nafikirianga wewe ni mwerevu, kumbe
Nuru na ya Ruto.
watu ni digital.
wewe ni stupid tena.
Watu ni digital, tumekuwa digital, hatuwezi kuwa analog eti vile tulikuwa
Mimi nafikirianga wewe ni mwerevu, kumbe wewe ni stupid.
Wewe ndio stupid juu unasema hii serikali ya William Ruto hatutasoma, na wewe unasoma saa hii kwa serikali ya William Ruto.
Sasa nataka nikuambie hivi. Nataka nikuambie
Amesoma ama amesha masoma?
Hata school fee unalipiwa na William Samoei Ruto.
Okanga alikuwa anamaliza 844 bwana. Si ati Okanga
Nimekubaliana na hiyo maneno.
Hiyo ya kusoma
hajasoma.
Okanga si hajasoma.
Nimekubaliana na hiyo maneno.
kabisa, asante.
Mimi ile kitu nilienda kwa shule, nilienda kutafuta certificate ya 2027 na
Yes. Yes, na umesoma mwezi moja.
Na ukasoma
nikasoma mwezi moja na nikapita.
Na akapata 41. Wewe ulisoma miaka 12 ulipata ngapi?
kwa serikali ya William Ruto.
Wewe ulisoma miaka ngapi?
Wewe ulisoma miaka 12 primary ulipata marks ngapi?
Wewe ulisoma miaka 8.
Sasa hiyo uko kwa boda.
Ukiongeza nursery ni 12 na ulipata 130.
Yes. 130. Nuru amesoma na mwezi.
Mimi nimesoma mwezi mmoja nimepata 101.
Na amepata 41. Wewe
401.
Kwa serikali ya William Ruto.
Unaona?
Wewe ni Silolana kama Gachagua.
Thank you very much. Wewe ni Lolana.
Kama Gachagua.
Okanga omba bwana tumalize.